Yes, e bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine, wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Habari kubwa sana ambazo zinazidi kutrend na kujiri kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya kimichezo, na moja ya mada kubwa ambayo tunaangazia hii leo ni kuhusu masuala mazima ya usajili. Bwana Engineer Hersi Said anapambana kwelikweli kuhakikisha anaboresha kikosi chake, anatengeneza kikosi cha Young Africans kinakuwa bora na tishio kuelekea michuano ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya ndani ya NBC Premier League, huku malengo yake makubwa ni kuhakikisha timu inakuwa tishio na inakuwa bora na imara kwelikweli na inafanya na inafika mbali katika michuano ya kimataifa. Kama tunavyojua kwamba Young Africans yupo katika ligi ya mabingwa barani Afrika kundi A akiwa na vilabu kama vile TP Mazembe, MC Alger, bila kuwasahau Al Hilal ya nchini Sudani. Hivyo Engineer anapambana kutafuta wachezaji walio bora na imara katika dirisha dogo la usajili ili waweze kuungana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika kufanya bora na imara katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akitaka kulikava zile nafasi ambazo zina mapungufu, lakini pia kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu au kutazama video yetu, usipite kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari motomoto, habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Engineer Hersi ambaye hapo juzi ameweka wazi juu ya ujio mpya wa attacking midfielder, yani mchezaji nambari 10, mchezaji mkabaji katika dirisha dogo la usajili, na huyu sio mwingine ni Abubakar Diarra. Huyu ni ndugu yake na Djigui Diarra, lakini sio ndugu yake wa damu, labda ni ndugu yake katika ukoo wao. Je, Abubakar Diarra ambaye anakitumikia kikosi cha AS Vita Club, mchezaji ambaye alijiunga na Vita Club katika msimu huu wa joto wa kiangazi, na kwamba Engineer Hersi amewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha anapata saini ya mchezaji huyo. Mchezaji huyo ambaye ni ndugu yake na Djigui Diarra, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba anakitumikia kikosi cha Mali ya, lakini ambaye anakitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Mali, ambaye yupo serious kweli kweli kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Hayo ni maneno ambayo alizungumza hapo juzi Engineer Hersi, ambapo alisema kwamba nahitaji msimu dirisha dogo la usajili inabidi nichukue attacking midfielder ambaye hakumweka wazi. Labda kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba Abubakar Diarra ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa taarifa zilizopo ambazo zinazidi kujiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Abubakar Diarra ambaye alizaliwa Mei 22 mwaka 1993, ambaye ana umri wa miaka 31, ambaye anakitumikia kikosi cha AS Vita Club ya huko nchini DRC ya Congo. Huyu ni raia wa Mali, kama nilivyokuambia hapo kwamba ni ndugu yake mkubwa sana na Djigui Diarra ambaye yupo serious kweli kweli kuhakikisha anavaa uzi wa wananchi, na mshawishi wake mkubwa ambaye anafanya kazi kubwa ya kumshawishi ili aweze kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans ni Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi anafanya kwa namna yote ile, na alisema kwamba kama mambo yakikaa vizuri, kama mambo yakikaa poa, usajili huu atauweka wazi, na kama mchezaji huyu atakuwa tayari kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na timu yake kuweka kizingiti kikali kweli kweli kwamba hawataki kumwachia kutokana na AS Vita Club ambao na wenyewe wapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo hawataki kuachia namba zao muhimu. Lakini Engineer Hersi amewekeza nguvu kubwa kweli kweli na yupo tayari kulipa dola 500,000 kuhakikisha anapata saini ya mchezaji huyo, mchezaji hatari, attacking midfielder hatari kweli kweli ambaye anakitumikia kikosi cha AS Vita Club, mchezaji ambaye ni tishio kweli kweli katika ligi kuu ya Congo DRC. Na nikwambie tu kwamba mchezaji huyo yupo tayari kweli kweli kuhakikisha.
Anatia wino katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Yeye yupo tayari kutokana na ushawishi mkubwa ambao anapewa na Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper nambari moja wa Young Africans, na Engineer Hersi yupo tayari kulipa dola 500,000 kuhakikisha anapata saini ya mwamba huyo kutoka AS Vita Club, raia wa Mali. Kama nilivyokuambia kwamba ni ndugu yake mkubwa sana na Djigui Diarra, screen protector, ambaye Abubakar Diarra ambaye ana umri wa miaka 31 yupo tayari kujiunga na wananchi katika dirisha dogo la usajili. Ni jambo la kusubiri na kuona. Nikwambie tu kwamba niamini mimi kwamba mwamba huyo muda wowote kuanzia hivi sasa, kabla dirisha dogo halijafunguliwa, mwamba huyo atawekwa wazi au atatambulishwa rasmi kama mchezaji halali, kama mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika dirisha dogo la usajili. Kama tunavyojua kwamba Stephane Aziz Ki, Engineer Hersi anapambana kuhakikisha mwishoni mwa msimu huu anamweka sokoni au anamuuza kutokana na vilabu vingi barani Afrika kumhitaji au kuhitaji huduma ya Stephane Aziz Ki. Hivyo Engineer Hersi anapambana kuhakikisha anapata mbadala wake ambaye atakuja kurecover namba ya mwamba huyo Stephane Aziz Ki. Hivyo Engineer Hersi ameweka wazi kwamba ujio wa mwamba huyu ni Abubakar Diarra ambaye anakitumikia kikosi cha AS Vita Club ya DRC ya Congo. Huyu ni mashine ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ana kiwango bora, ana kiwango kikubwa mpaka hivi sasa kwenye ligi ya DRC ya Congo akiwa amepachika kambani magoli 6 kwa game 9. Mwamba ambaye ni hatari kwelikweli akiwa ametoa asisti 5 katika michezo yote ambayo amecheza tangu ujio wake akitoka katika kikosi katika timu ya taifa, katika timu ya Djoliba ya uko nchini Mali. Mwamba ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo vilabu vya mwamba huyu amepita kwenye vilabu kama vile Stade Malien ya uko kwao nchini Mali, lakini pia Djoliba ya Mali, Al Ittihad ya Misri, klabu kubwa kweli kweli, Al Ittihad ya Misri. Hivyo mwamba huyo alitokea Djoliba ya kwao Mali na kujiunga na klabu ya AS Vita Club. Mpaka hivi sasa amekuwa man of the match mara 4 tangu aanze soka au aanze maisha yake na klabu ya AS Vita Club. Amekuwa man of the match mara 4 katika kikosi hicho cha AS Vita Club, mwamba ambaye amekuwa tishio kweli kweli katika ligi kuu ya DRC ya Kongo na anawindwa kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Mamelodi Sundowns, lakini pia Wydad Casablanca na Young Africans ndiyo ina nafasi kubwa au asilimia kubwa ya kumchukua mchezaji huyo kutokana na mchezaji huyo kuhitaji kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Naamini mimi kwamba mwamba huyo muda wowote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi, atatangazwa rasmi kama mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona, pengine wananchi wanatamani mwamba huyo kutoa Jangwani, ni jambo la kusubiri na kuona. Ni kama mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali, habari moto moto kutoka ulimwenguni kote. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa. Bye bye.